Mwaka 1996 ndio inasemekana safari ya Raila Amolo Odinga kutafuta ikulu ilianza. Alikuwa mmoja wa wanamageuzi waliojulikana kama Young Turks kupigania mfumo wa siasa ya vyama vingi. Ukumbi wa Kasarani ulipomuidhinisha leo kupeperusha bendera ya chungwa, wajuzi wa kisiasa wamesema kuwa ule mkisio kuwa ndio itakuwa mara ya mwisho ya Raila Amolo Odinga kuidhinishwa kama mwaniaji wa urais. Na safari hii bila himaya ya wana Pentagon, kinyang'anyiro alicho nacho ni kikubwa, na kama ni farasi wawili, Raila Amolo Odinga ana matumaini hatimaye Kasarani haitageuka na kuwa kisirani kwake. Mbivu na mbichi ya Raila katika makala ya Kinyang'anyiro na Munira Mohamed.
Kila mtu kofia mkononi. Nataka kuona Wiper, Wiper, Wiper.
Leo Disemba 7, 2012, katika ukumbi huu wa Kasarani, Raila Amolo Odinga anapokea idhini ya wanachungwa kupeperusha bendera yao katika kinyang'anyiro kijacho. Kasarani na Raila Odinga wana historia ndefu na wala haijaanza leo, lakini wajuzi wa siasa wanabeza kwamba muda unayoyoma kwa mwana huyu wa Jaramogi mwenye lengo la kutimiza ndoto yake ya kuingia Ikulu. Na anapojumuika na wana ODM katika ukumbi huu wa Kasarani, yapo makisio kwamba huenda kikawa kikao cha mwisho cha Agwambo kuvaa kofia ya mwaniaji urais.
Niko hapa kama rafiki ya ODM, na ikumbukwe nyinyi wana ODM mlitoroka mkawacha ODM Kenya. Sasa mkaenda na chungwa na sisi tukabaki na chungwa na nusu.
Safari hii ya Raila ilianza Disemba 31 mwaka wa 96 pale alipong'atuka kutoka chama cha Ford Kenya, chama kilichoanzishwa na marehemu babake Jaramogi Oginga Odinga. Ndoa yake Ford Kenya ilikumbwa na misukosuko ya uongozi na mwenda zake Kijana Wamalwa. Alikuwa ni mmoja wa kile kizazi cha wanamageuzi waliojulikana kama Young Turks kwenye mchakato wa kupata mfumo mpya wa siasa wa vyama vingi. Alipokimbia Ford Kenya akaunda NDP Tinga, chama alichotumia kuwania urais mara ya kwanza mwaka wa 97. Hakufaulu, lakini ndio ilikuwa mwanzo wa safari yake ya kutafuta Ikulu. Wanaomfahamu Raila wanasema ni mwanasiasa mkakamavu ambaye huenda juu na chini kuwafikia anayotaka. Hakuona haya alipoweka wazi panda shuka zake na Rais Kibaki katika ndoa yao ya lazima.
Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambiwa PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa? Angekosa. Angekosa. Na angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii. Nusu mkeka. Nusu mkeka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakujengea choo popote unapoenda. Pia ukitaka tutakuwekea ndani ya gari yako.
Aliwacha wengi mdomo wazi mwaka 2002 alipojiunga na utawala wa KANU, serikali ambayo awali ilikuwa imemweka kizuizini kwa miaka 8. Licha ya Tinga kumezwa na jogoo, ndoto ya Raila kuingia Ikulu ilikuwa haijamezwa. Na miezi kadhaa baada ya kushiriki meza moja na Rais mstaafu Daniel Moi, Raila Odinga aliongoza vinara wengine kukiasi chama cha KANU baada ya Moi kumpendekeza Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wake. Uosi huo ndio ulioanzisha NAK na kumuingiza Ikulu kwa mara ya kwanza kinara mwingine wa upinzani Mwai Kibaki. Miaka miwili tu ndio alimudu kukaa katika serikali ya Kibaki baada ya kudai Kibaki alisaliti mkataba wa maelewano. Alama ya usogora wake katika siasa ilionekana tena 2005 alipompa Kibaki kichapo kwa kura ya maamuzi kuhusu rasimu ya katiba. Harakati hizo zilianzisha vuguvugu la chungwa ODM na Raila Odinga akaibuka tena.
Mara hii tumetumia mbinu. Maana yake yule referee ambaye alikuwa wakati ile alikuwa referee mbaya.
2007 ukumbi huu wa Kasarani ndio uliomuidhinisha Raila Odinga kuwania tena urais kwa mara ya pili. Lakini Kasarani leo Ina tofauti na 2007. Raila alikuwa na timu iliyojulikana kama Pentagon. Leo anaomba idhini ya kupambana pengine na wandani wake wa 2007.
Wale watu ambao walipatiwa nafasi, tukawapatia imani yetu, wakaenda wakasquander, wakafanya uzembe naye, wao watajilaumu wenyewe.
Mliona wazimu kama amechukua nguo zangu.
Mkatusaidia mpira ukajulikana, wewe bwana Pele ni hodari. Lakini ukweli wa mambo, ukiweka Pele kwa uwanja saa hii hawezi akacheza. Sasa sisi tunaambia Pele, asante sana, mlifanya kazi nzuri, tunamtambua, lakini ondokeni kwa uwanja kwa sababu wakina Messi wameingia.
Wajuzi wa siasa wanasema katika hesabu zake Raila Odinga anapigana vita kuhakikisha ngoma ikiingia raundi ya pili, mpinzani wake hatotoka eneo la magharibi. Kwa ufupi, katika mkakati wake wa kuzoa kura, ana matumaini maeneo muhimu magharibi yakiimba wimbo wake, nusu ya safari yake Ikulu itakuwa imekamilika.
Raila told us it's going to be a two-horse race. He probably was right. But what he did not understand then was that the horse he might be riding is very different from the one he had trained earlier. But this time round, this horse has a different head. And he might be having a Mudavadi as a guy driving it, which he was not expecting.
Kama itasalia kwamba ni Uhuru ndiye atakuwa mshindani wa Raila Odinga, tutakuwa tunarejea katika vuguvugu la Rainbow 2002. Raila Odinga akiongoza vinara wa kongwe kuasi vijana wa .com kurithishwa uongozi. Lakini ipo tofauti, nayo ni hamna kauli mbiu ya yote yawezekana bila Moi. Munira Mohamed, Kala ya Kinyang'anyiro, KTN leo.